Kanisa kuu maarufu la Notre-Dame la huko Paris, Ufaransa linafunguliwa rasmi Jumamosi hii zaidi ya miaka 5 tangu moto mkubwa kuliharibu sana jengo hilo la kihistoria. Mnamo Aprili 15 mwaka 2019, dunia ilishuhudia kwa huzuni moto ukiteketeza paa la kanisa hilo, huku moshi mkubwa ukifunika jengo hilo la zama za kati. Zaidi ya wazima moto 400 walipambana na moto huo kwa saa 15 na walifanikiwa kuzuia uharibifu wa jumla kwa dakika 15 na 20 tu kabla ya moto kuzimwa. Mamlaka za Ufaransa zilithibitisha kuwa vifaa vya kisasa kama vile drones na robot vilisaidia katika juhudi za kuongoza maji ya kuzima moto. Moto huo uliharibu paa kubwa la kanisa, mnara wake mashuhuri na sehemu za ndani, ikiwa ni pamoja na benchi la madirisha ya vioo vya rangi. Licha ya uharibifu huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliahidi siku iliyofuata kuwa kanisa hilo litafunguliwa tena ndani ya miaka 5. Leo ni kutimizwa kwa ahadi hiyo, ingawa ukarabati wa baadhi ya sehemu kama kuta za apsi na sakristi bado unaendelea. Ufunguzi wa Notre-Dame ni tukio kubwa linalowaleta pamoja viongozi wa dunia na wageni mashuhuri mjini Paris. Rais Macron wa Ufaransa anawaalika wageni muhimu akiwemo Prince William na rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye anarejea kwenye ulingo wa kimataifa kwa kishindo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, mke wa rais wa Marekani Dr. Jill Biden akimwakilisha Rais Joe Biden, na viongozi wa Ulaya kama Rais wa Italia Sergio Mattarella na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier pia wapo. Miongoni mwa familia za kifalme ni Mfalme Philippe na Malkia Mathilde wa Ubelgiji, Malkia Sonja wa Sweden na Prince Albert wa Monaco. Prince William, ambaye kuchelewa kwake kulisababishwa na hali mbaya ya hewa, amewasili katika tukio hilo na anatarajiwa kukutana na Dr. Jill Biden na Donald Trump baada ya hafla hiyo. Jumapili, kanisa kuu la Notre-Dame litaanza na misa yake ya kwanza ya Kikatoliki tangu moto ule, ishara ya kurudi kwa umuhimu wake wa kiroho na kitamaduni. Ingawa bado kuna mabomba ya ujenzi sehemu za kanisa, ufunguzi wa weekend hii ni hatua kubwa katika juhudi za ukarabati. Tukio hili siyo sherehe tu ya uzuri wa usanifu wa jengo hilo, bali pia ni ushuhuda wa ustahimilivu na bidii ya wale waliopambana kurejesha moja ya alama za kihistoria zinazopendwa zaidi duniani. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.